Serikali apate mbegu, apate mbolea na apate soko, soko ya chai ya sawa, soko ya kahawa ya sawa, soko ya maziwa ya sawa, na pia tuondoe mabroka na tufukuze makateli, ili yule ambaye ananunua kule consumer hata na yeye apate chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Kibichoi kama tumekubaliana. Mnakubali ya kwamba tuunde serikali mwaka ujao? Mnakubali? Na mnakubali kwanza tuachane na kubadilisha katiba, tubadilishe uchumi kwanza? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wa kusema tubadilishe uchumi kwanza, ndio hao watoto wapate kazi jameni. Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tuanze hapa kwa hawa watoto ambao hawana kazi, hawa vijana wetu, na tuanze na wale wa biashara ndogo, na tuanze na wakulima hapa chini, ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na hapa chini, tuanze na hapa chini, hii mpango ya bottom up, tuanze na hawa vijana wetu kwanza, tuwapatie ajira, alafu kina mama wa mboga na hao wengine tuwapatie pesa. Wangapi wanakubali bottom up? Haya, tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini. Jambo la mwisho, mimi niko na nyinyi. Jambo la mwisho, ili tuweze kuunda serikali mwaka ujao, mnajua itatubidi tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Mnakubali tuungane? Tutaungana vile tuliungana nyuma ya Jubilee, sasa tutaungana nyuma ya UDA. Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Na tunaungana kwa chama ya Wera ni Wera. Hii ya Wera ni Wera, hii ya Wheelbarrow hii ndio mnasema tuungane na tuunganishe Wakenya wote bila ya kujali kabila, bila ya kujali dini, bila ya kujali rangi. Hebu nione wale wanasema tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Wera ni Wera. UDA! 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 Mimi naona mko chonjo sana. Naona mko chonjo sana. Sasa mimi niko na maneno ya mwisho. Yaani sasa mimi niwaulize watu wa Kibichoi, wacha tuambiane tu ukweli. Yaani sisi, si ndio sisi ni wale wa turaku turaku, wale wa komera komera, tukaunda serikali 2013, tukajenga reli, tukajenga hizi mabarabara, tukaunganisha stima, tukaunda serikali tena 2017. Yaani sasa nyinyi mnaniambia, yaani sisi watu milioni 8 ati tumekosa mpango, ati tumeishiwa watu milioni 8, mpaka watu wanatuambia ati wanataka kwenda kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuje akuwe kiongozi wetu. Jameni, si ni madharau makubwa sana. Yaani sisi watu milioni 8 tumekosa mtu mpaka tunaenda kuletewa mtu ya kukodeshwa ati ya kitendawili. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo ni madharau. Ama sio ni matusi. Hawa watu wanatutukana bwana. Hapana, no, no, no. Yaani watu wa Kibichoi, wacha tuambiane tu mchana ukweli. Yaani sisi watu ya turaku turaku, yaani watu wa wera ni wera, ati tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili. Hapana. Hawa watu waje kusumbua sisi. Tumekubaliana ni wera ni wera.
Wewe Kagwe wa Media, simama hapa.